Let's watch this video.
Ende kishindo cha wakoma kiliwakiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma.
Koma kiliwakimbiza Washami wakoma kimbiza Washami kishindo. Stop, stop. Maranatha.
Maranatha.
Mtu wa Mungu.
Mtu wa Baba, naomba ukae hapo ili kwamba tunani tumweke wakfu mbele za Bwana.
Pole bwana, habari yako. Nikae pembezoni pa mjoli.
Naam.
Anasema kifuani pa Ibrahim.
Pa Ibrahim, Lazaro alipenda kupumzika. Naam.
Kupumzika, ndio.
Bwana ndugu yangu, siku kama ya leo ya Jumamosi watu tunatembelea nyumba kwa nyumba kuwatembelea wagonjwa wasiojiweza, yatima. Sasa wewe unagonga kote, hujiwezi, ni yatima na ni mgonjwa.
Really, nigga?
Neno linasema kwamba wafarijini wahitaji, kwa sababu kwa kufanya hivi mtakuwa mmenitendea mimi Baba, na sisi tutajiuliza, Baba, wapi tulikuona tukakupa nguo?
Naam. Mmenitendea mimi. Naam.
Unaona baba?
Akasema pale mlivyoona ninaumwa mkanipa chakula, mkanipa dawa, nami nilikuwa pale.
Unaona? Ni ulikuwepo pale saidia.
We must learn a lesson.
Ndugu yangu, kwanza vipi unapata hata chakula?
Ndio.
Chakula kwanza ni kizuri kwa ajili ya afya.
Bwana, chakula napata na ndio nimetoka kwa mikate na chai hii.
Haya si majani ya chai hayo uliweka.
Chai ya rangi pia.
Chai ya rangi hizi za viwandani.
Chai ya rangi. Na hii mikate.
Hajitakii mema. Mgonjwa mwenyewe anajua yeye kama yeye. Unajua wanasayansi wa Masadukayo wanasema hivi, ukitumia kikombe kimoja chenye majani ya chai ya rangi ni sawa na umevuta sigara 60 kwa mkupuo bila kupumzika, bila kuitoa nje.
Sawa sawa sawa, kwa kuweka hewa ndani bila kuitoa nje.
Kwa hiyo wewe hapo mapafu yatasalimika.
Hii ina nikotini kali zaidi, yani bora mvuta sigara ana afadhali kuliko wewe.
Afadhali umekumbuka nicotine.
Sawa, huu mkate unaouona huu hapa, sawa, wanasema kuleni mikate isiyotiwa chachu. Huu una amila. Amila ni hasara kubwa, inasababisha mtu unanenepa, obesity.
Kitabu cha Mama Ellen G. White inasema afya na siku zetu, ambacho zamani ilikuwa turejee Eden, unanielewa, tukakiboresha.
Sawa. Naam, turejee Eden. Naam, ndio
Kinasema tumia nafaka zisizokobolewa.
hapa nilikuwa na shauri hapa, hata ungepata nani mkate wa Wabena huu kutokea nani Njombe.
Njombe wakikinga, umeshindwa,
Kwa nini kiwandani mnafaidisha wazungu jamani, wanatuharibu wanatutafuna. Samani.
Na mmeongea sana, nimewasikiliza.
Sawa, umepata dawa hata angalau
umetumia dawa.
Dawa naendelea nazo ziko hizo nini? Wamenipa maparacetamol, masitizoni, sijui manini.
ndugu yangu, ndugu yangu,
Nikasema hapa nitapona baada ya muda mchache.
Yaani ninaona ninaanza kuumwa mimi niliyekuja kumuona mgonjwa.
kemikali unaweka kwenye mwili, ujue mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sawa, Ebrania anaongea hivyo. Sawa, hata Paulo alivyoandika kwa Wathesalonike, Paulo alivyoandika kwa Wagalatia, Paulo alivyoandika kwa Wakorintho, alisema mtakapokuwa na afya mbaya pateni mvinyo kama dawa ya tumbo lako.
Kwa ajili ya afya ya tumbo lako.
Makofi.
Unavyotumia wewe vinakuongezea ugumu katika njia ile nyembamba ya kwenda mbinguni. Unaongeza utelezi katika njia ya kwenda mbinguni.
Kwenye njia nyembamba ya kwenda mbinguni.
Unaona bwana? Kwa sababu hizo dawa unazotumia figo hazitasalimika hata kidogo.
Yaani hapa unapona kichwa, ila figo unalipatia ugonjwa mpya kabisa.
Hili ndio usiseme.
Samani ni
Ndio.
Ndugu zanguni, mimi nafikiri maneno yenu yamenichosha, mngeenda.
siwezi.
Nimeshapata nani.
No, hapana, hapana. Hata kupa elimu kwa hizo dawa unazotumia za kisasa, hata kwenye tendo la ndoa utashindwa kufanya vizuri.
Tunakwambia upone.
Na ndoa unaambiwa ni tunda la familia.
Makofi.
Sawa? Mama Ellen G. White anazungumzia.
Anazungumza.
Sawa? Hata ukiangalia kwenye Mwanzo anaongea kwa nini alimpatia Eva.
Kwa sababu
Je, unahisi Adam alikuwa anafanya nini?
Utang'oa hichi kidole,
Adam alikuwa ameshakula miti shamba, amekula miti shamba, kala muhogo, kala kiazi, kala hiki.
akaona si vema Adamu akae peke yake. Nini
Mwili ukakaa vizuri. Mungu akaona kuna kitu anakifanya Adam bustanini, akasema nakupatia Eva wewe.
Kwa ajili ya kufanya naye matendo ya mitume.
Sasa
Makofi.
Mtole dawa, mtole dawa.
tumekuja na dawa inaitwa dawa ambayo turejee Eden.
Apone. Ndio.
Kabla ya kukuelezea, kabla yote inabidi kabla hujalala kula komamanga moja. Sawa?
Na baada ya hapo
Kabla sijalala.
Ehe, moja.
kwa mamanga moja
Komamanga moja.
Kama sijalala kongamano.
Jioni pata peche moja au mbegu moja ya haragwe.
ya haragwe.
Haragwe.
Moja moja unazidisha.
Sawa.
Maharage kulingana na kama yapata Dar es Salaam atumie moja.
Sawa.
Ila kama ya Mbeya akate nusu.
Kata nusu na yawe ya njano.
Kwa ajili ya usalama wa afya yake. Yao ya njano ni kweli.
Na pia pata
Yaani tunaita soya.
Ewa.
sasa soya hiyo ni nyingine.
Ni nyingine ndio.
Sawa.
Maharage ya soya.
Soya hapo ungepata utengenezee uji wake.
Uji wake.
Usiweke sukari, usiweke nini. Ukipata asali itakuwa vizuri zaidi.
Mambo yanaendelea. Alafu kingine, kabla hujala chakula cha mchana, hakikisha una Tafuna mbegu 8 za mlonge.
Sawa.
Unanielewa? Hapo unachanganya na pilipili manga.
Sasa hizo sawa, hizo pia ukizimeza sawa, pata masala ile sio mbaya sana masala. Sawa, ile unapaka hapa kama unabuya unga.
Mtolee dawa. Anza na ya kutoa sumu mwilini.
Hii hapa ya kutoa sumu mwilini, sawa.
Ah, hiyo acha kwanza.
Hii ni nzuri.
Hiyo utamuua kwanza.
Angaza na mchekeche, mchekeche ni mzuri.
Ina nguvu. Toa hiyo aloe vera, toa aloe vera.
Sawa.
Uwe, toa aloe vera tumpe aanze nayo hapa ewa.
Na ile aloe vera sawa.
Hii hapa.
Nisikufiche kwenye aloe vera, hii miba ndo dawa.
Hii ndio inatakiwa aanze nayo.
Hii miba sawa, unajiparuza kwanza hapa, unaparuza hapa, dawa inaenda vizuri. Ndio maana chale sio dhambi kama utaweka kitu cha asili.
Si kabisa. Neno halijakataa. Paka chanza na hiyo miba.
Chanja, jichanje, afu hapa pitisha juu, pitisha na njia ya chini, jipige bomba, upate choo kilaini, tafuta sehemu ya uwazi, achia.
Ndugu yangu,
Naam.
hebu samahani kidogo, naomba hii.
Aisha kusamehe hilo. Hii hapa
Tumekusamehe.
Hii ndugu zangu nimewasikiliza mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Hii ni dawa ambayo sasa huwezi ukaipata hapa.
Mimi nimesikia.
Wamarekani wanaipenda hii.
Nakwambiaje, hii hapa ukienda Marekani unauza dola zozote.
Kumbe nimegundua ndo maana Marekani upinde umezidi.
Zote.
Hii miba kweli nijitie bomba, hata wewe unaumwa na
Hakikisha hizi hapa sasa ndo zinakaza.
wewe shika.
Samani sitoficha sehemu ya haja kubwa.
Sehemu
Ndio nasema hivi kwa hii miba kweli wewe ujiingize sehemu ya
ya ajabu. Ewa, alikuwa umemtatanisha.
Hii hapa sawa, hizi tafuna hivi visaizi, yani hizi unatafuna kama karanga hizi.
nani.
Hizi hapa. Tafuna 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 tafuna, unapata ile nini?
Unatafuna.
Appetite inatengeneza hata makwapa haya hapa.
Makwapa nini? Kwa ajili hata ya kusafisha ini.
Ni nzuri.
Hii ni nzuri ukitumia na juisi ya pilipili.
Haki ya Mungu ni mambo kani?
Unanielewa? Kwa umbali.
Sasa ile juisi ya pilipili ukitaka ipate vizuri sawa, tia sumu ya panya kidogo.
Kidogo usizidishe.
Inakata hizi tezi.
My Lord, I wonder.
Hapa kwenye matezi huku pembeni inasaitika.
Unajua sisi Mungu ametujalia hizi tezi hizi hapa.
Ndio,
Zinazalisha mate kama nyoka.
Ndio.
Yeah.
Zinaitwa tuberculosis kitaalamu.
No. Usimfikishe mbali.
Hakuna.
Yeah, bado ni macha, usimfikishe mbali.
Nimeanza kutumia utaalamu. Okay, sawa. Ndio. Ila mjoli utapona. Utapona mjoli hapana.
Hili ni tango.
Hilo asitumie, huyu ni wa kiume. Angekuwa wa kike tungesema atumie.
Analikata kidogo, sawa, afu unaweka sehemu ya haja kwa muda.
Hebu samahani.
Yeah.
Hebu samahani ndugu yangu, samahani, samahani.
Afu unabana kutafuta ile stamina ya mguu. Sawa sawa sawa.
Sichezi mpira, sitaki stamina yote ya mguu. Maana naona nyinyi vitu ambavyo mnasema viingie kwa macho ya kawaida haviwezekani. Labda kwa nyinyi, sababu ninavyowaona.
Mtolee hiyo tangawizi. Hiyo sasa ndo basi kwisha.
Tangawizi hii hapa tangawizi, sawa.
Shida yake imeisha.
Unaiponda ponda tangawizi, unachanganya pilipili, afu unapaka hapa kwenye macho kwamba hiyo hapo
Kwenye macho.
Kuingiza mkate hapo.
hata kitabu cha Turejee Edeni kinaelezea macho kwa ajili ya uangavu, kuangalia mbali.
Kwani kilichomponya Ayubu ni nini? Inaandika Biblia kwamba Ayubu alipokuwa akijikuna kwa vigae majipu yake akatumia tangawizi mchanganyiko na pilipili akapata.
Ni Sasa mle imeitwa telapase.
Ewa, huo tofauti.
Telapase ni Kiebrania. Telapase ni hii.
Wanalima sana katika nchi ya Usi.
Usi pale ambapo alikuwepo Ayubu akijaribiwa.
Usi. Alikuwepo Ayubu. Ndio.
Hili hapa inaitwa dimu.
Ndio.
Imetokana na Kiitaliano, ndio maana tukaita dimu.
Ndimu.
Kiitaliano ni dimu.
Ni ndimu, ndimu.
Dimu. Hii hapa zile mbegu zake unazoea kwenye pua hivi unazivuta, unazibwia.
Unazibia moja kwa moja au kwenye sehemu kama kwa sababu utatumia
Au yoyote yenye tundu, tusikupangie sasa.
wa utafaulu ndio. Naisema
Tunamaliza na
hiyo sasa ndio utajiri wa uponyaji. Umebeba utajiri wote wa madawa.
dawa.
Unanielewa?
Yaani dawa yote ukisikia sijui dawa za kuongeza nani ya CD4 ipande ni hii.
Mtu ndio hiki kitunguu saumu.
Ukisikia mtu ana
Makofi.
Ndio.
figo ni hii hapa. Mtu atake kuanga sijui nini.
Ukisikia mtu mwili wake hausikii dawa anatumia. Sasa wewe dozi yake utaanza, utachukua punje moja.
Sawa.
Moja tu.
Mithili ya punje haradali.
Yes, ewa, wewe utafaulu.
Kamdomo. Toka.
Unaiweka kwenye matundu ya masikio. Sawa? Kila asubuhi unapoamka
Kamdomo, kamdomo,
Samahani, samahani,
unasokomeza, hakikisha imeingia mpaka ndani.
kamdomo.
samahani kwanza, samahani kwanza.
Sawa, shakusamehe.
Tiba zenu zinadili sana matundu.
You are a bad boy.
Yaani tiba zenu zimebase kwenye matundu.
Utatusamehe mjoli. Ndio, ndio.
Ama matundu ya
Kwa sababu huko ndiko ambako unapokea dawa.
Danieli aliokolewa kwenye tundu la nini?
Daniel, kwenye tundu la nini?
Tundu la simba.
Je, ni rahisi tajiri kuingia kwenye tundu la nini?
Tundu la simba, sawa. Kwenye
Leo leo kazi ipo.
ni
La sindano.
rahisi ngamia kuingia kwenye tundu.
Aiwa, nilichanganya hapo.
Asante, sawa. Kuliko tajiri kuona ufalme. Kwa tundu mle, tundu limetumika sana kuonyesha ufalme.
Ufalme wa mbinguni.
Kwa sasa Sasa sio ndio
Hata Daudi kombeo lake lilikuwa lina tundu.
Kwenye tundu.
nasema hivi.
Kwa tundu ndo utundu ulipo.
Ndio nasema hivi.
Kaburi la Bwana Yesu.
Ndio nasema hivi.
Tundu.
Hapo mmefika mbali. Ndio nasema hivi.
Tatusamee mjoli.
Ndio nasema hivi, hamna cha mjoli hapa.
Sawa.
Ndio.
Matundu waliozungumzia hao na nyie ni tofauti.
Sawa.
Kuna tundu la sindano, tundu la simba,
Ndio,
Sawa.
tundu nyinyi sasa mnadili na matundu ya nini?
Sasa pale imetumika kama lugha ya kumsaidia mtu aweze kuelewa lugha.
Imetafsiri.
Ile ni lugha ya Kiebrania.
Ya Kiebrania. Lakini pia kuna tundu la kileo. Yale ni matundu ya zamani. Si unajua kuna hizo.
Bana, nitamaliza na hii.
Ndio.
Hii unaweza usione, lakini hii ndo dawa kuliko zote. Hii mzungu alikuwa
Nakuelewa.
Sasa hii umeniambia hii ndo utajiri ndo dawa kuliko.
anatulilia.
Sasa na hii na yenyewe
Haina sio utajiri.
yaani ndo dawa kuliko zote.
Hii ukwasi.
Really, nigga?
Msibahatishe dawa kwenye mwili wangu.
Hii ukwasi wa mwanadamu.
Msibahatishe dawa kwenye mwili wangu.
Haya basi tuanze, tunaweza kutafuna, utafune haraka haraka. Tafuna hizo za matundu ukiwa mwenyewe sasa.
Ngoja nimtafutie kisu hapo ili tukate na limau wachanganyie ndimu kidogo.
Sasa ijue ili damu ingie, dawa ingie vizuri kama alivyosema nani Pastor Ngusa.
Ndio.
Tafuna lenyewe.
Ah, tafuna yenyewe.
Anatafuna yani.
Ah, okay. Basi mpati
Wazee wetu hawakuwa na visu ndio maana waliishi miaka 100, 500.
Ngusa huyo.
Pastor Ngusa alisema.
Patiko zile za chuma zikiingia kuna kitu zinaharibu ndani ya mwili.
Zinaua. Zinapunguza. Pata hiyo kidogo.
Nitakula baadaye, nitachanganya madawa. Nasema hivi, naomba hizi dawa.
Sawa.
Simenipa majani haya.
Sawa. Sasa hapo kilichobaki hapo ni kidogo tu.
Tumfuate Pastor Ngusa.
Ni kuangalia utaratibu kwamba hawa wajoli, hawa watumishi wa Bwana wamekaa hapa sawa, hawajapata maji, hawajapata chochote, angalau hata basi kinauli wasogee wafike, nauli wafike walikotokea.
Sisi ni malaika tupelekao ujumbe nyumba kwa nyumba.
Nani malaika wa Pastor Ngusa?
Ujumbe wa malaika watatu tunani.
Ndio.
Malaika wa Pastor Ngusa shida.
Ungetumia lakini.
Haya anatumia sasa, nataka atoke
Yaani
Sawa.
akaokote chochote kitu.
Ah, okay.
mmesema mnatembelea watu wasiofanyaje?
Wasiojiweza, yatima.
Wasiojiweza ama masikini, yatima na wagonjwa. Sasa wewe ukaangukia kote, yani kifupi umecheza na nini inaitwa nini ile hat-trick ya magonjwa, hat-trick ya shida unayo.
Yatima nini, amecheza rafu ya magonjwa ndio.
Sawa. Sasa
Waliobakwa tunatembelea pia.
ndo inaonekana ni mchezo wake mmedili na matundu mwanzo mwisho.
Ah, tatusamee mjoli. Ndio.
Yaani sasa tusidhani tu mjoli, tuwe watu wa kawaida.
Ndio.
Ndugu zanguni, mlango ndo hapo.
Sawa.
Beba tangawizi mpelekee Pastor Ngusa.
Nguse, sawa. Ngoja hii tukipata tukienda kwenye effort nitafundisha kuhusu elimu ya afya na kujitegemea.
Mimi nilianza kufundisha kwenye Sabato ya wageni.
Sasa hapo mbona mnaongelea hapo nje?
Sabato ya wageni nilifundisha.
Mbona mnaongelea hapo nje?
Naona hapa tunatupa elimu. Tuondoke.
Tuondoke.
Elimu inatupa.
Na mimi sijadaka chochote tangu nitoe.
Elimu inatupa.
Haina shida. Utajiri wa tiba huu unasahau weka.
Nani hapa na
Lakini sisi tunakupa kwa faida ya afya yako.
kwa faida ya afya yako.
Afya yako wewe.
Sawa.
Na hapa naona hapa tumeongea sana hadi kichwa kinaniuma.
Unajua kinakuuma.
Naomba maji hapa hata nipate vipanado.
Samahani wajoli, naomba
Ndio.
Wajoli hapo mmenigusa sana.
Unajua hii elimu tunayokupa uipati sehemu
Na sawa, sawa.
Sehemu kokote
nyingine yoyote.
Nimeiona kweli nani mjoli.
kule. Sawa.
Hii ni sumu. Panado.
Au nataka nife wewe.
Hii ni sumu mjoli.
Anatumia kutuliza maumivu.
Naomba Naomba. Hii mlisema alikuwa Pastor nani? Alisema mtafune.
Ndio, Pastor Ngusa.
Ngusa alikuwa
Ndio.
Ngusa, shika tafuna hiyo mjoli.
Au.
Hii sumu.
Hiyo
Hii unafundishia watu.
hiyo tunafundishia watu kutuliza maumivu, unatakiwa utumie ile pale kidogo kwa ajili ya
Sasa ndo mimi natumia kidogo.
Si hospitalini hiyo.
kwa uharaka, kwa uharaka.
Si hospitalini imetengenezwa na wanadamu.
Tuondoke mjoli. Na unavyosoma kichwa kiko sawa.
Huyu naona hajajiandaa kuelewa, amejiandaa kubisha.
Kichwa kiko sawa. Hajaendelea kupokea.
Unabisha, hujajiandaa kupokea.
Naomba tuondoke. Sasa naomba sawa sawa.
Tunaomba tuondoke. Lakini sisi tulikuwa tunakuja kwa ajili ya afya yako.
Kukusaidia wewe.
Hicho kichwa uponi bila kutumia mitishamba.
Nani mjoli, Nishaoga mate ya kutosha,
Njoo.
Ndio.
nendeni.
Makofi.
Njoo tuondoke. Chukua nani hapo?
Tuchukue kama sample ya kwenda kufundishia watu wasitumie mikate.
Sumu. Acha ni mbaya.
Au sio?
Sasa bye.
Bana, sisi tunaenda mjoni.
Maagizo yao tumeyakataa.